Mimi nakuuliza swali moja tu. Macho yako yanafanya kazi vizuri?
Macho kwa sasa hivi, zamani ilikuwa inafanya vizuri, lakini sasa hivi macho yanawasha.
Mm.
Sijajua, labda kwa vile nilikuwa natumia kompyuta muda mrefu. Tatizo bado sijajielewa. Macho hayaoni kama zamani.
So, lengo target ya swali langu kuuliza kichi kipimo na kipimo cha kwanza kiko sawa?
Kiko sawa.
Kipimo hichi ambacho tunaopima sasa hivi na ulichopima pale asubuhi kiko sawa?
Kiko sawa. Ah, yaani kiko sawa.
Una shida gani lakini?
Wewe nichukulie hivyo hivyo.
Kwa kweli kilivyo hichi na kile kinafanana?
Kinafanana.
Itizama picha, si ulipiga picha?
Eh, nilipiga picha.
Tizama sasa.
Nishafuta hiyo picha.
Sasa utaonaje tofauti ya namba mbili ya kwanza na
Hiyo nimeihifadhi ndani.
Si ndio nionyeshe sasa.
Hii hapa.
Haya, tizama hiyo na hii iko sawa?
Haiko sawa.
Iko sawa.
Eh, huu mstari ni mkubwa kidogo. Huu mstari umefifia.
Kosa unajua lilikuwa wapi?
Sijajua.
Badala ya kuweka limao wewe ukakamua.
E, ile ya kwanza nilikamua. Hii ya pili nilikatakata.
Haya, katengeneze sasa. At least nimekuacha angalau asilimia 90 ya ugonjwa wako nimemaliza. Lakini kumbuka una mwaka mzima hujatumia dawa kadri ya ulivyosema mwenyewe. Na hapo umepika vikombe vingapi?
Viwili. Ile asubuhi tena sijatengeneza, sijafuata masharti vizuri.
Viwili. Haya, kama una nafasi tumalizie kesho, kama una
Nina nafasi.
Na hela kulala hoteli, unalala hoteli?
Ninayo.
Haya basi, tumalizie kesho.
Saizi kuna haja ya kunywa tena?
Saizi saa ngapi? Saizi saa 10.
Ningejua hata ningebeba. Sasa hivi saa 10:56. Au tuanze asubuhi.
Dakika hamsini na sita.
Mimi niko tayari hata kesho ni Jumamosi, hata mpaka Jumapili.